Influencers wengi wanasema kwamba mimi silipwi vile inavyotakiwa iwe.
Inavyotakiwa,
Sasa what are your criteria mpaka wewe ulipwe kiasi fulani?
Kulipwa.
Ya kwanza kabisa, what do brands look? Number of fans. Akishaangalia number of fans, wanaangalia engagement level.
Engagement level.
Zile engagement positive, negative, what do you respond?
ni
Angalia positive, negative. Yani positive ni maana watu jinsi wanavyo comment over you, of your contents. Negative, jinsi watu wanavyo comment kwako. Lakini respond yako wewe, how do you respond to them?
Respond to, okay.
Je, unawajibu politely au kuna ile lugha ya usiku unajaribu kuitumia? Role nyingine ni level yako ya ushawishi. Kuna mtu mwingine anaweza kawa na mid range fans, lakini akishika product akaiongelea, watu wanashawishika.
Wanashawishika.
Kitu kingine choangalia ni quality ya content zako. Does it really match the brand's requirements? Brands zote karibu nyingi zinakuwa zina requirements zake, za standards.
Zina requirements zake, of course.
Do you meet that standard ya hiyo content unayojaribu kuifanya? Unaweza mtu mwingine akajicompare na influencer mwingine kwa sababu levels zipo za content creators.
Creators.
Kuna micro, kuna macro, kuna nano. Ni wale wakubwa na millions of fans, unaona? Lakini kuna wengine ambao ni nano. Nano unaweza kukuta ni kuanzia mpaka 10K fans. So you see the difference. Sasa kama wewe ni nano, huwezi ukajaribu kujiweka the same rank na mtu ambaye analipwa higher amount au mid range amount. Kwa hiyo lazima ujiangalie wewe mwenyewe una stand out wapi.
Wapi, yeah.